Mheshimiwa Mwenyekiti, uzuri wa kikao cha leo tunakusanya kero zote za kikodi. Ninashukuru sana serikali imekuwa sikivu. Nimeona kuna uwakilishi mpana sana. Nimeona wako watu wa wizara ambao na wao kwenye kilimo, uvuvi huwa kuna tozo mbalimbali. Nimeona wako watu wa TAMISEMI, nimeona wapo watu wa TRA na wizara yenyewe kwa ujumla. Niombe kwa sisi ambao tumepata nafasi ya kusikilizwa na serikali, tuchukue nafasi hii kueleza zile kero.
Kwa namna ya kipekee, ninachukua fursa hii adhimu kuwashukuru viongozi na wageni wote waalikwa kwa kuitikia wito wa kuja kuungana nasi katika kufanikisha zoezi hili muhimu la kupokea maoni ya wadau kwenye maboresho ya mfumo wa kodi. Wote ni mashahidi kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua mchango wa sekta binafsi katika uwekezaji na hivyo imeendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara nchini kupitia utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini ili sekta binafsi iweze kushiriki kikamilifu katika kukuza uchumi wa nchi. Kupitia mpango huo, ada na kero takriban 379 zimefutwa na baadhi zimepunguzwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali iliweka tena pia takwa kwa wamiliki wa leseni za uchimbaji madini, wafanyabiashara madini kutenga asilimia 20 ya dhahabu kwa ajili ya kuchakata na kuuzwa nchini ili kusaidia upatikanaji wa fedha za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya viwanda na uwekezaji ambayo ni sekta muhimu sana nchini katika kukuza uchumi, maboresho mbalimbali yalifanyika ikiwa pamoja na kupunguza ushuru wa bidhaa kutoka shilingi 63 hadi shilingi 56 kwa lita moja ya maji ya kunywa. Aidha, maboresho mengine yalifanyika katika kifungu cha 56(5)(a) cha sheria ya kodi ya mapato iliyokutohusisha mabadiliko ya umiliki wa kampuni iliyopo nchini na resident entity yanaposababishwa na ugawaji wa hisani.
Nyavu za kuvulia samaki zina msamaha wa kodi, lakini pia nyuzi za kushonea nyavu zina msamaha wa kodi. Mishipi kwa maana ya zile fishing twine zina msamaha wa kodi.
Tutaendelea kushirikiana na wenzetu hawa TCCIA, JWT na wadau wengine wote kwenye swala la kodi. Na siku zote ili uwe na dream kubwa ya kukua kwenye biashara, niambie ukweli, huwezi kuogopa TRA, huwezi kuogopa halmashauri, utakuta tu. Kwa hiyo kuwa tu mwazi, kuwa mkweli, mambo yako yataenda.
Serikali ni sikivu, ila kabla hajafanya maamuzi kwenye marekebisho yoyote lazima wachakate. Hapa tutapunguza, tutaongeza, tukipunguza hapa tutaathiri kitu gani na kadhalika. Inachukua muda mrefu sana.
Kwa niaba ya Wizara ya Fedha, kipekee kabisa napenda kushukuru sana mwenyekiti wa TCCIA kwa kutoa mialiko kwa wadau ambao wamekuja kwenye kongamano hili. Nashukuru pia meneja TRA kwa kuhudhuria. Wana Mbeya wametuheshimisha sana siku ya leo. Kikao kilikuwa kizuri, wadau na wafanyabiashara walikuwa active sana, wametoa mawazo yao, maoni yao juu ya vitu gani vya kuboresha katika mifumo ya kodi ambavyo sisi kama Wizara ya Fedha pamoja na Task Force inashughulika na masuala ya tax reforms tumeyachukua masuala haya na tutaenda kuyachakata ili kupata kurekebisha baadhi ya sehemu ya sheria zetu za kodi ambazo zitatokea katika Sheria ya fedha mwakani 2025/26 kwa ajili ya kuanza kusimamiwa rasmi.